Yani ukungwi umezaa, natengeneza shanga za majina, natengeneza scrub ya asili, natengeneza maua ya kwetu, vikuba, nafuma chupi za shanga. Kwa hiyo nimeleta yani vitu vingi. Ukiwa kungwi lazima uwe na zana zako za kikungwi kungwi, kwa sababu mtu anakuja unamfunda pale pale, utaleta, utamuonesha na scrub hii nataka nikufanyie, ama utamfanyia mume wako. Kwa hiyo vile vitu uwe navyo, na ukiwa navyo inaleta uwepesi wa wale mabiharusi wako. Kwa hiyo mimi nimetokea kuwa ni kungwi nadhani wa kwanza kufanya vitu kama hivyo vya kuwa kungwi, huku nafanya hivyo, nafanya scrub, nafanya vitu vingi yani, lakini nikiwa nafanya ndani ya nyumba yangu.
Ni nini kwanza?
Vikuba ni maua ya pwani. Hiyo hayo walidesign watu wa pwani wa zamani ili mahaba yawe mazuri zaidi, ndio ikatengeneza kitu kinaitwa kikuba.
Na kazi yake ni nini?
Ni pambo la ndoa,
Yaani linakaa wapi?
inakaa sehemu ya siri ya tendo la ndoa. Yani saa ile ya tendo la ndoa anatakiwa biharusi avae hicho kikuba, anavaa kwenye shingo au kwenye kiuno ama kwenye nywele, yani kwenye miguu, kwenye mikono, yani inakuwa kama amevaa bustani fulani hivi kwenye mwili wake.
Kwa hiyo unawatengeneza na mabwana harusi ama ni mabibi harusi?
Mabwana harusi natengeneza, lakini wanapoletwa na wazazi wao. Simfanyii tu bwana harusi amekuja yeye tu mwenyewe, analetwa na wazazi wake na wanakuwepo pale pale, wanakaa nasema naye na wao wanasema naye.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa The Third TV. Once again tuko na Mama Love Kungwi hapa. I know watu wengi sana mnatamani kujua zaidi kuhusiana na yeye. Sasa leo atajiintroduce. Mambo vipi?
Poa tu.
Hivi watazamaji wangu wangetamani kujua Mama Love Kungwi ni nani hasa?
Mama Love Kungwi ni Salma Marshed, ni mama ambaye na watoto wa kiume watupu.
Bwana, wangapi?
Wanne.
Bwana, hongera sana. Mtoto wako kwanza na umri gani?
Asante sana. Miaka 35 au 37 kama hivi.
Aisee, ni nadra sana kukuta mama mwenye mtoto mkubwa hivyo alafu bado ni msichana. Nini siri ya urembo wako na mafanikio yako katika kutunza muonekano?
Kusema kweli, kwanza ukiwa una imani ya kumjua Mwenyezi Mungu na unaamini kuwa kila linalokuja mbele yako wewe utalipokea kwa ajili yake yeye, basi nadhani utakuwa uko vizuri sana. Lakini kama utakuwa yani ukipatwa na kitu kidogo unatetereka, unashtuka, basi unakuwa unarudi chini sana. Lakini siri kubwa, ukizaa watoto wa kiume huzeeki haraka.
Hii ni exclusive kabisa hii. Kwa nini inakuwa hivi?
Unajua watoto wa kiume tofauti na wa kike. Watoto wa kiume hawakutii stress sana. Watoto wa kike utawawazia vitu vingi. Unaweza kuwa mama mfano wewe huna mume, alafu unaweza kuwaza watoto wangu wa kike nikipata mabwana, kwa hiyo wale mabwana wanaweza wakanitongozea watoto wangu.
Yeah, unakuwa na stress.
Yani unakuwa unawawazia vitu vingi, unawalinda yani. Lakini watoto wa kiume wanajilinda wenyewe. Wakishafika age fulani wanajilinda wenyewe, na wewe unamwachia Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Una feel vipi kukosa mtoto wa kike? Haijawahi kukudisturb siku yoyote kwa namna yoyote?
Inaniuma sana sana, na ndio maana nikatokea kuitafuta hii kazi. Inaniuma kusema kweli, lakini nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nikasema alhamdulillah, mimi ni Muislamu, nisimkufuru Mwenyezi Mungu.
Ili uwafundishe mabinti
Hao niliowapata wengine hawana, na wao Mwenyezi Mungu amenijalia wananiletea wajukuu wengi wa kike.
kabisa. Okay.
Mtoto wangu wa pili ana watoto wa kike watatu sasa hivi. Juzi tu amepata mtoto mwingine, ana wa kiume mmoja. Yule wa kwanza ana watoto wa kiume watano, wa kike mmoja.
Una wajukuu wa kutosha.
Nao wengi tu mashallah, karibu 10 tena nao.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Wewe mwenyewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Mimi nimezaliwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 69. Kwa hiyo sasa hivi mwezi wa 10 naenda kufikisha miaka 54, Mungu akipenda.
Naamini watu wengi watashangaa sana miaka 54 kwa muonekano wako huu hapa, na naamini pia watakuwa wameshajifunza kitu namna ya ku maintain ili wasizeeke haraka. Sawa, wewe unajishughulisha na masuala ya kazi za ukungwi, si ndio? Kuna kazi nyingine yote ambayo unaifanya?
Mimi kazi yangu kubwa ukungwi, halafu ukungwi, ndani ya ukungwi kumezaa vitu.
Mimi nafanya matangazo madukani, wamama wananiita, hata wadada ambao wana maduka yao wanayafungua, wanakwenda na wafanyia matangazo, kwa sababu na vionjo vyangu fulani nadhani watu wanavipenda. Nachekesha, yani kidogo nikitangaza nacheza, nacheka mwenyewe, kwa hiyo watu wanapenda vile. Na nguo, na niseme ukweli hasa, atakayechukia na achukie, nina maji ya kupendeza kwenye nguo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yani kuwa sina shepu nzuri kama hao watu walivyokuwa navo, lakini mimi nikivaa nguo inanipendeza, niseme ukweli.
Hii ndio imekufanya pia uingie katika modeling, kwa sababu tumeona jana pia uko stage, sijui ni jana ama ni lini uko stejini unapita na vazi.
Kusema kweli ile modeling nilifanya miaka 4 iliyopita, ile ilikuwa ndio kwanza nimeanza hii kazi. Miaka 4 iliyopita au 5. Ile niliitwa ndio kwanza nimeanza kazi, kwa sababu nilivyoanza kazi nilikuwa nimepungua sana. Nilifanya mazoezi nikakonda sana. Kwa hiyo nilivyoianza kazi watu walikuwa wananiona mwembamba mwembamba kama mdogo mdogo. Kwa hiyo kuna designer mmoja ambaye anaitwa Kurwa Mkwandule akapenda, akanivalisha lile vazi nikatoka. Kwa hiyo ile nimekuja kuitoa sasa hivi, ipo muda mrefu ile.
Okay.
Lakini hata sasa hivi nikitakiwa naweza pia.
Sawa sawa. Okay, tuendelee sasa kwenye kazi. Una kazi ya ukungwi, matangazo na ipi nyingine?
MC pia nafanya kama hapa nyumbani watu kufukizia nguo, ndio pamoja na ukungwi hiyo.
Okay.
Yani ukungwi imezaa, natengeneza shanga za majina, natengeneza scrub ya asili, natengeneza maua ya kwetu, vikuba, nafuma chupi za shanga. Kwa hiyo nimeleta yani vitu vingi. Ukiwa kungwi lazima uwe na zana zako za kikungwi kungwi, kwa sababu mtu anakuja unamfunda pale pale, utaleta, utamuonesha na scrub hii nataka nikufanyie, ama utamfanyia mume wako. Kwa hiyo vile vitu uwe navyo, na ukiwa navyo inaleta uwepesi wa wale mabiharusi wako. Kwa hiyo mimi nimetokea kuwa ni kungwi nadhani wa kwanza kufanya vitu kama hivyo vya kuwa kungwi, huku nafanya hivyo, nafanya scrub, nafanya vitu vingi yani, lakini nikiwa nafanya ndani ya nyumba yangu kwangu.
Kwa hiyo unawatengeneza na mabwana harusi ama ni mabibi harusi?
Mabwana harusi natengeneza, lakini wanapoletwa na wazazi wao. Simfanyii tu bwana harusi amekuja yeye tu mwenyewe, analetwa na wazazi wake na wanakuwepo pale pale, wanakaa, nasema naye na wao wanasema naye. Ni hivyo nafanya hivyo.
Tukirudi hapa katika ukungwi, umesema unashona vikuba. Vikuba ni nini kwanza?
Vikuba ni maua ya pwani. Hiyo hayo walidesign watu wa pwani wa zamani ili mahaba yawe mazuri zaidi, ndio ikatengeneza kitu kinaitwa kikuba.
Na kazi yake ni nini?
Ni pambo la ndoa,
Yaani linakaa wapi?
linakaa sehemu ya siri ya tendo la ndoa.
Okay.
Yani saa ile ya tendo la ndoa anatakiwa bi harusi avae hicho kikuba, anavaa kwenye shingo au kwenye kiuno ama kwenye nywele, yani kwenye miguu, kwenye mikono, yani inakuwa kama amevaa bustani fulani hivi kwenye mwili wake.
Aisee, vitu vingine ni vipya. Sawa sawa. Sasa kazi yake hasa ni nini? Ananukia ama kuna kazi nyingine yoyote?
Yani yale yanaleta stimulation kwenye mwili wa mwanamke, na mwanamme anahamasika akimuona mke wake amevaa kile kitu, amependeza, yana harufu nzuri, yanavuta, yani yanavuta, yana smaku fulani hivi yale maua. Kwa hiyo ni mazuri sana sana. Au unaweza yale yale yakomwagiwa kitandani, yale yale mtu anawekewa ndani ya maji anakogea, anakogeshwa yani mwanamme. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanya ile ndoa siku ile iwe yenye raha, na mwanamke akiendeleza yale mambo, basi ndoa huwa nzuri sana.
Sawa sawa. Tumeona pia unafundisha mafunzo kama hayo, unauza kwenye Instagram na unaviposti na kuvitolea maelezo kidogo. Sasa hawa watoto wako wakiona mama anazungumza vitu vile vya design ile katika Instagram, hawajawahi kudoubt kwa namna yoyote?
Kwa kweli watoto wangu kutoka siku ya kwanza niliyoianza hii kazi walikubali kuwa mimi kwangu hii ni kazi. Ni unajua unaweza ukajiajiri mwenyewe kupitia kitu kama hicho, ukungwi. Zamani ukungwi ilikuwa siri, lakini baadaye ikaja mpaka kwenye ma YouTube watu wanaoneshwa jinsi ya kuzaa, vitu tofauti watoto wanaona. Mimi nikasema hii iwe kazi kwangu, iwe ni ajira, watu waje kusomea, wasome jinsi ya kwenda kuishi kwenye ndoa. Japo kuwa watu utasikia, oh, mtu hafundishwi.
Kufundishwa muhimu, kuna vitu vingi, mwingine anajua, mwingine hajui. Ukiona we unajua, basi yupo mwenzio ambayo hajui, anataka kujua vitu vya siri ndani kunafanywa nini chumbani, mwingine hajui chochote, anaingia kwenye ndoa hajui jinsi hata kauli za kumpokea mume, hajui kama mume anatakiwa kuwekewa maji, hajui mume anatakiwa kupokewa begi, mume anatakiwa kufanyiwa masaji, mtu hajui. Kwa hiyo vyote vinapatikana hivyo kwa kungwi. Kwa hiyo kungwi lazima awepo katika dunia hii.
Kwa hiyo hii ya kuweka public sasa haya mafunzo, wewe umeipokeaje? Unaona ni sahihi kuweka public ama tungeendeleza tu tamaduni ule wa kufanya mambo haya kwa siri?
Kwa zamani ilikuwa iwe kwa siri kweli, lakini kwa dunia ya sasa unamwekea nani siri? Hakuna siri tena, kwa sababu kitu kinatoka Ulaya sasa hivi dakika mbili sisi tushakipata. Kwa hiyo hakuna siri kwenye kujifunza kwa sasa, kwa dunia ya sasa hakuna siri. Zamani ilikuwa ni siri. Kwa mfano mimi zamani ilikuwa nimechukuliwa, nimepelekwa kwa bibi zangu Zanzibar kwenda kufundishwa, yaani unafichwa, unavalishwa baibui kisirisiri. Lakini dunia ya leo, dunia ya utandawazi, zipo simu, watu wanafundishana online, wanafanya vitu vingi. Kuna vitu vya vizuri na vibaya vinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo vile vizuri mimi nikaona kwa nini basi nisiwafundishe watoto wangu wazuri ambao nimewakosa. Nimekosa kuzaa mtoto wa kike, lakini nikasema katika dunia nipate watoto wa kike wengi, ndio ilikuwa tegemeo langu na nimepata. Kwa hiyo watoto wangu wenyewe wa kiume pia wamejifunza kutoka kwangu, hao ambao wamekaa na wake wanajifunza kutoka kwangu, mama hii kazi yake, na anasema mke anatakiwa awe hivi, mwanamume awe hivi. Kwa hiyo na wao wamejifunza vitu vingi sana kupitia mimi mama yao.
Umesema kwamba na wewe pia ulipelekwaga Zanzibar na katika utambulisho wako hujasema kama uliolewa. Sasa hivi status yako ya mahusiano iko?
Mimi niliolewa mwaka kwenye miaka 87 huko, nimekuja kuachana na baba watoto miaka 5 iliyopita.
Okay.
Miaka 5 iliyopita, lakini sasa hivi na mume mwaka wa pili huu sasa hivi.
Ah, hongera sana.
Niko na mume, mume wangu yuko nje. Kwa hiyo kwanza huwa simuweki wazi, yani kuonesha kuwa mtu saa nyingine akiniuliza anasema sina mume, yeye ni ile kuwapa watu waniongelee.
Kupunguza maneno.
Unajua kuongelewa raha.
Okay.
Ukiongelewa ndio unapata biashara. Sasa watu nikisema sina mume, kwa hiyo lazima watakuja kwenye page yangu, na wakija wataangalia, ah, kumbe anti ana kitu hichi, watachukua.
Ni kweli. Yeah.
Atanitukana, alafu atataka single, atataka kashata. Kwa hiyo mimi nina triki zangu ambazo nimejijengea kibiashara. Mimi nina mume huu mwaka wa pili.
Okay, sasa
Niliolewa yani kimya kimya, na watu hata hawajui kama naye mume, lakini na mume wangu anakuja na kuondoka. Naye.
umetupa exclusive the third.
Kabisa nina mume mimi, nawaambieni kuwa mimi nina mume kabisa. Kuna watu hawajui, wakiniona hivi wanadhani mimi sina mume. Na mume wangu kabisa, yani naye. Watu tu hawajui, ni vile sitaki kumweka kwenye mitandao, kumweka wazi. Saa nyingine najiandika Mrs. A, Mrs. Nani, Mrs. Apple ili kuwatega watu nipate biashara zaidi. Ndio maana nikakwambia ukiwa mbunifu, ukiwa na biashara ya ubunifu, lazima uwe na triki za kuwatega watu.
Yeah.
Kwa hiyo mazumbukuku ulimwengu kwa huku hawajielewi.
Ni kweli.
Wananiona tu mara mama anasema ana mume, hana mume.
Mara hana.
Wengine utasikia yule ana mume wapi? Kaachika, sijui wewe mwenyewe ndoa yako imekushinda. Hakuna mtu inamshinda ndoa, ila saa nyingine unakuwa yani umetokana na vituko vikubwa, ukasema mimi sasa hivi nipumzike na huyu nitafute mwingine. Na sisi dini yetu ya Kiislamu inaruhusiwa kuolewa na kuachwa mara nyingi, hata mara 100. Unaweza ukaolewa hata mara 100 na mume huyu na mume huyu. Kwa hiyo sasa hivi alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Yeye yuko nchi za watu, alikuja kukuoa hapa ama ilikuwaje?
Alikuja kunioa hapa hapa. Hapa hapa alikuja tukafunga ndoa. Na siku si nyingi mtaona picha zangu za ndoa.
Okay, tunasubiri kuona. Yuko Arabuni, Amerika, Ulaya.
Yuko Ulaya.
Okay.
Yuko Ulaya, sitaki kuisema nchi gani, lakini yuko Ulaya.
Sawa sawa. Haya, tukirudi sasa katika hii ishu yako ya ukungwi, wanasema kwamba makungwi wengi hawana ndoa. Kwa nini inakuwaga hivi kwamba makungwi wengi huko nje hawana ndoa?
Hapana, sio kweli. Sio kweli kuwa makungwi wengi hawana ndoa. Wao huwa wanadhania. Unajua daima dhana ni kitu kibaya sana. Unaweza ukaona kungwi mmoja tu hana mume. Mimi wamejua sina mume si kwa sababu si nilisema vile nilivyosema siku zile sina mume, wakajua sina mume. Na nilivyoachika na baba wa watoto wangu, Walijua kwa sababu mimi nilikuwa tayari nishakuwa maarufu. Kwa hiyo pale ilitembea wao, yule baba watoto alioa mke ambaye walianza kurusha picha zao. Kwa hiyo na mimi pale pale ndio kwenye umaarufu ndo nimeanzia. Kwa hiyo ile ikapelekea watu wakajua kama kumbe nilikuwa naye yule baba, tukaachana. Na siku zile nilikuwa na hasira, nikawa nasema, yani ile unajua mtu ukikosewa bora useme, na mimi kumbe kule kusema kwangu ndio ilinipa faraja sana sana.
Yeah, unapunguza kitu.
Na ndio nikaendelea na kazi.
Okay.
Ndio maana nikadumu na kazi huu mwaka wa 6 sasa hivi niko nao. Mwaka wa kwanza wa kazi ndio kufika ule mwaka mmoja tu ndio tuliachana na baba watoto wangu.
Sababu hasa ilikuwa ni nini?
Kusema kweli kwa sasa hivi mwanangu siwezi kuiongelea kwa sababu nilishayaacha, nilishasamehe. Kwa hiyo nikayaacha, nikasema Mwenyezi Mungu alipenda itokee hilo tukio. Pengine Mwenyezi Mungu akikupa, yani akitaka kukupa jambo zuri, anakupangia mtihani fulani ili wewe upate kuwa na kitu fulani. Huko nyuma niliteseka sana, nisema kweli, kwenye ndoa yangu niliteseka, nilikuwa saa nyingine tunakula na watoto wangu kutwa mara moja shule, yani ilikuwa vituko vituko tu. Lakini wakati nimeanza hii kazi na hapa kwa Mwenyezi Mungu wangu, nilikuwa nakula kile chakula ambacho mimi nakipenda. Nilikuwa nafanya kila kitu ambacho nakiona kwangu ni faraja. Nilikuwa siwezi kutoa sadaka, nilikuwa huko nyuma. Lakini wakati nimeanza kazi yangu nikawa naenda kwenye vituo vya yatima, nikawa nafanya vitu vizuri. Kwa hiyo kazi yangu imenipa faraja kubwa sana, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu, wanasema sina cha kumlipa. Kama sasa hivi niko na faraja huku nina mume, na mume sio kama ndio akupe yeye kila kitu. Kwa hiyo kaniona mimi mchakarikaji, nafanya kazi yangu. Kwa hiyo sio lazima kila mwezi nimwambie mume wangu niletee milioni 2, niletee milioni 3. Nikiwa sina nitamwambia mume wangu hapa nimekwama, na yeye anajua wajibu wake. Kwa hiyo kazi imenipa faraja, lakini yaliyotokea kusema kweli nimeshayaacha, yamepita.
Yameshatokea. Wewe ni kungwi mtaalamu wa hivi vitu na umekubali kuiacha ndoa iende. Kipindi hiki tunaona mabinti wengi sana wanateseka kwenye ndoa zao, lakini wanang'ang'ania kwa kuogopa wakitoka wataambiwa nini, labda watu watawasema. Ukiwa kama mama ambaye tayari umeshapitia hizi changamoto, unamwambia nini mtoto wa kike ambaye anavumilia mateso kwenye ndoa?
Kusema kweli, uvumilivu una nafasi katika ndoa pia. Uvumilivu humkinga mja na maovu, niseme ukweli. Uvumilivu ndio unaotakiwa hasa kwenye ndoa. Mimi niliishi miaka 30 na ni kwa uvumilivu. Kwa uvumilivu na kuwa nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wangu, ikifika siku ambayo unaona ni siku sahihi kwako, basi najua wewe ndio utayenitoa hapa. Kwa hiyo sikusema niharakie, haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo ule uvumilivu wao wanavyovumilia, iko siku na wao watapata faraja. Na mimi napenda kuwaambia wasichoke kuvumilia, ila kama mwanamume anakupiga, mwanamume hakupi chakula na pesa anayo, hakutizami na ana uwezo wa kukutizama, yule mwanamume ambaye anakupa maneno ya kashfa, anakuonesha vituko, mzinifu, kataa. Kataa mapema, kwa sababu kama kwenye uzinifu kuna maradhi, unaweza kupewa maradhi. Kwenye kipigo unaweza ukapata hasara wewe, anavyokupiga wewe mwili wako unapotea, unapoteza jicho, utapoteza miguu, utapoteza viungo vyako. Kwa hiyo hasara itakuja kwako wewe, sio kwake. Ukiona mwanamume anakupiga, mkimbie haraka sana sana, tena sana.
Na watoto wa kiume ambao nao pia wanapitia manyanyaso ya hapa na pale, kwa sababu tunaamini sisi wote ni binadamu, eh? Kuna watoto wa kike wanaoteseka na kuna watoto wa kiume wananyanyaswa na wake zao. Nao pia una lipi la kuambia?
Mi nasema mwanamume anyanyaswi, kwa sababu mwanamume ndio kichwa cha familia. Kama mwanamume kweli hasa umesimama kama mwanamume na unajijua wewe mwanamume rijali, anakunyanyasaje mwanamke? Sisi wanawake ndio tunategemea kunyanyaswa na wanaume, lakini sio wanaume wanyanyaswe na wanawake. Mwanamume kama mwanamume asimame kama mwanamume, ana nguvu yako wewe shababi, afu leo au joka la kibisa. Kama joka la kibisa ndio hapo utakuwa utanyanyaswa, lakini kama mwanamume wa kweli kweli huwezi kunyanyaswa na mwanamke. Wapo wanaume wanaonyanyaswa na wanawake kwa mapenzi yao, kwa kujitakia. Unalikuta janaume bwege kutwa liko na mke chini ya makalio hilo hilo. Kwa hiyo unakuta kabisa hilo janaume zoba hilo. Mwanamume kamili kamili hawezi kuteswa na mke wake.